Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia na aliyotupa kibali cha sisi kuweza kukutana hapa siku ya leo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ana kila sababu ya kushukuriwa, ambaye Mwenyezi Mungu katika neema zake nyingi ambazo hazihesabiki na wala hatuwezi kuzihesabu. Lakini swala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu mnaonitizama na ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza asanteni sana kwa kuja. Nimekuiteni hapa mimi Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo au taasisi ya dua pamoja na kulea mayatima ambayo iko katika wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, ambayo taasisi hii ipo dunia mzima. Na mimi kama mkurugenzi leo nimekuiteni hapa kwa ajili ya masuala mawili mpaka matatu. Sote tunajua kwamba tuko ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa baraka, ni mwezi uliobarikiwa, ni mwezi ambao ukiomba dua zinajibiwa hapo hapo. Lakini pia wenzetu wa upande wa pili na wao wapo katika kufunga kwa lazima. Kwa hiyo ala kuli hali, mmekubali wito huu mkayacha kwenu mkaja hapa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila lililokuwa la kheri, na pale palipokuwa pazito Mwenyezi Mungu akaondoshe uzito. Tumekuiteni hapa mimi kama mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo cha dua na kulea mayatima. Lengo la makusudio kuwaiteni hapa muweze kuufikishia umma, muweze kuhabarisha umma dhidi ya haya ambayo ninakusudia kuyasema hivi karibuni. Mwenyezi Mungu akitujalia ndani ya Ramadhani hii ambayo tuko nayo, ambayo tunaendelea nayo, tayari tuko ndani ya 10 la kwanza. Sote tunashuhudia kwamba rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mazuri mambo mengi sana ambayo anayafanya. Rais ambaye amekuwa ni rais wa kipekee, rais ambaye amekuwa ni mtetezi wa Watanzania, amekuwa ni mtetezi wa wanyonge, ambaye ana sifa nyingi sana nzuri kabisa ambazo sifa hizi nikisema niziseme tutakuwa hatumalizi, wala hata nikisema tuchukue kalamu ya kuweza kuandika sifa zote mazuri yote ambayo anayafanya rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan hatuwezi kumaliza, na hakuna wino ambao utakaoandika yale yote ambayo anayafanya rais wetu. Kwa hiyo itoshe kwamba Firdausi Dua Center, mimi kama mkurugenzi, kwa kipindi hiki kizima cha mwezi mtukufu Ramadhani tuko na dua au tumeandaa dua ya kila siku ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa kila siku tunafuturisha iftari ya kuanzia watu 400 mpaka 500. Tuko na wajane, mayatima na waliokuwa kwenye uhitajia na wapita njia. Kwa hiyo tunafuturisha. Baada ya iftari tunakuwa tuna dua kubwa. Naposema dua kubwa, hii ni dua ambayo ukisikia mtu ameombewa dua kubwa, sisi masharifu tunaelewa kwamba unaposikia mtu ameombewa dua kubwa, mtu huyo usije ukamchezea. Ukimchezea unaweza ukaenda na maji. Wala mtu huyo usije ukamsema vibaya. Kuna watu wanajifanya wao ni vipofu, hawaoni yale mazuri ambayo anayafanya rais wetu. Kuna watu wao hawawezi kusema mazuri anayoyafanya rais. Wao kazi yao ni kukosoa, wao kazi yao ni kudhihaki, wao kazi yao ni maskhala na kufanya na kumdhihaki rais wetu kipenzi chetu, mtetezi wa wanyonge, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa tunasema kwa kipindi hiki cha Ramadhani tunamwombea rais wetu dua mpaka Ramadhani tunamaliza, tunamwombea yeye pamoja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakayemdhihaki rais wetu, atakayecheza na rais wetu asije kutuuliza kitakachotokea, kwamba huyu mtu tayari sasa tushamkabidhi katika mikono ya Mungu, tushamsimika katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Nami ijulikane kwamba Mwenyezi Mungu amejalia karama na pawa ya kuomba dua na kujibiwa hapo. Rais tunamwombea yeye pamoja na wasaidizi wake wote, na tuna haki ya kumwombea rais wetu kheri na baraka. Tunapomwombea rais wetu, anaponeemeka rais wetu, ndivyo nchi yetu itaendelea kuwa na amani na utulivu, amani ambayo imetufanya sisi kuweza kufika hapa. Hili ni jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka amani hii tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tukimwombea rais baraka, nchi itakuwa na neema na itakuwa na baraka pia, nchi hiyo itabarikiwa. Lakini rais tukimwombea rais mabaya, tukamwombea rais laana, basi rais akilaanika sisi tunakusudia nini? Tutakuwa vipi? Kiongozi akishalaanika sisi tutakuwa vipi? Kwa hiyo Tuna haki sasa ya kumwombea dua rais wetu kipindi hiki kizima cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukasema tuhabarishe umma. Kwa hiyo unaweza ukaungana nasi kuanzia baada ya salatul asr, yani saa 10 hiyo tunakuwa hapa na dua hiyo. Kwa hiyo ukitamani kujiunga na sisi basi tunaukaribisha kumwombea dua rais wetu kila siku, tunaohabarisha umma kwamba tunamwombea rais wetu. Lakini alkadhalika tuna kila sababu sisi kama wanamkuranga, sisi watu wa pwani huku wilaya ya Mkuranga, ambao Firdausi Dua Center inapatikana wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, ni katika lango kabisa la kuingia wilaya ya Mkuranga au mkoa wa Pwani huku wilaya ya Mkuranga. Tunaye kipenzi chetu, mtetezi wetu, jembe, kiongozi ambaye amekuwa ni kiongozi wa kipekee, amekuwa ni kiongozi ambaye toka dunia imekuwepo ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kufanya hadhara ya kutembelea kata zisizopungua 10 ndani ya siku moja. Huyu ni mwamba Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, ambaye ni kipenzi cha watu wote. Hakuna mwanamkuranga wa aina yoyote anayejielewa na kujifahamu na kujitambua akamsemea vibaya au asione mchango wake mkubwa Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega. Napomsema huyu Ulega, ijulikane kwamba pia ndiyo waziri na lakini pia ndiyo mwenye dhamana ya waziri wa ujenzi, yani ujenzi yeye ndiyo mwenye dhamana. Na Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kumchagua huyu mtu. Wiki tunasema kwamba toka ameteuliwa kuwa ni waziri wa ujenzi mwaka hana, lakini hebu tizama mazuri ambayo hanayafanya. Hebu tizama hii njia ya Mbagala, tizama barabara za vichochoroni, tizama namna anavyozidi kuyafanya makubwa, namna vijana wanasema kwamba anaupia mwingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdallah Ulega, sisi kama wanamkuranga, mimi kama mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo cha dua pamoja na kulea mayatima, tuko na wewe na huyu Mheshimiwa Abdallah Ulega, tutakuwa tunamuombea dua, yani kila siku tutakuwa tunamuombea dua kwa sababu anayafanya mambo makubwa sana. Na insha Allah watu wa mkoa wa Pwani, watu wa wilaya ya Mkuranga, mbunge wetu huyu Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, maadamu anajitoa, maadamu ameaminiwa na anapendwa, amekabidhiwa dhamana ya uwaziri wa ujenzi na Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, wallahi tutegemee mazuri, tutegemee mazuri kwamba yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tu, yani bandua bandika. Kwa hiyo neema zinakuja katika wilaya yetu ya Mkuranga. Tumuombe sana dua Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ambaye naye sifa zake ni nyingi sana, nikisema nianze kuzisema mazuri yake aliyokuwa nayo, tukisema tuanze kuyasema hatuwezi kuyamaliza, ila huyu ni waziri wa kipekee ambaye anaweza kutembelea kata 10 ndani ya siku moja. Ni waziri wa kipekee ambaye halali kwa sababu ya watu wa Mkuranga, anakesha kwa sababu ya wakazi wa Pwani, ya wilaya wote ya Mkuranga, mkoa huu wa Pwani, anapambana ala kuli hali, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hawa watu nao pia tutakuwa tunawafanyia dua. Kwa hiyo atakayecheza nao tunasema asije kutuuliza, kwa sababu watu hawa tunawakabidhi ndani ya mikono yake Mwenyezi Mungu, tunawakabidhi mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atazisikia dua zetu, atasikia kilio chetu. Tuna haki ya kuombea. Hata pia mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kiongozi wa Uislamu, mzee wetu huyu, naye ametoa hilo tamko kwamba tumuombe sana dua rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuko na uchaguzi ambao uko mbele yetu, tuna haki sana ya kuombea huu uchaguzi. Amani hii tuliyokuwa nayo ni kwa sababu nchi yetu inaongozwa na mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni kiongozi anaisimamia amani. Kwa hiyo pia uchaguzi na wenyewe tutakuwa tunauombea, na tunaposema kumwombea rais kana kwamba tunajipendekeza au kuwaombea viongozi wetu kwamba tunajipendekeza. Imekuwa ni desturi kwamba sisi hatumsemei mtu mambo mazuri mpaka afe, ila mimi namna nilivyolelewa, mtu akifanya zuri basi namwambia, na akifanya, ukiona mtu anakuambia madhaifu yako, huyo anakupenda. Lakini ukiona unafanya mazuri mtu hakuambii, ukifanya baya anafanya kukusifia, huyo ni mtu mbaya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Nisiwachoshe sana, nadhani maneno yangu haya yawe ni mafupi ya kuweza kusikika na watu wafikishiwe habari hivi namna ilivyo kwamba Firdausi Dua Center, kituo cha dua pamoja na kulea mayatima, msimu huu wa mwezi mtukufu Ramadhani tutadua ambayo inaambatana na iftari. Kila siku tuna iftari ya watu 400 mpaka 500. Tunafuturisha baada ya iftari, Tunakuwa tuna dua kubwa ya kumwombea hususan ni rais wetu na wasaidizi wake wote, na kuiombea amani nchi yetu, na kuombea wazee wetu wote, wazazi wetu ambao washatangulia mbele za haki, lakini pia kumwombea sana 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 Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ambaye pia ni waziri wa ujenzi. Kwa hiyo hawa watu tunaombea dua. Kwa hiyo inshallah nakukaribisheni sana, lakini pia tutakuwa tuna ziara mbalimbali za kutembelea mosarini, kuwatembelea vituo vya mayatima mbalimbali, kuweza kwenda kusupport katika kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa anatujalia. Lakini sio Dar es Salaam tu, hata hivi karibuni inshallah ndani ya mwezi huu wa tatu tutakuwa tuna ziara kubwa katika ardhi ya Arusha pale mkoa wa Arusha. Tutaandaa iftari, event ya iftari ya watu wasiopungua 500 inshallah, na tunataraji Mungu akitujalia mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paulo Makonda. Kwa hiyo hii ni event pia ambayo pia tutaitumia kumwombea rais wetu na kuiombea nchi yetu amani inshallah. Baada ya kuyasema haya, sasa hapa mbele yangu niko naye moja ya wadau wetu wa Firdaus Dua Center, lakini pia ni mwenyekiti na mwenye dhamana ya wakazi wa kata ya Mwandege ambako Firdaus Dua Center kituo cha dua pamoja na kulea mayatima inapatikana. Huyu ni mwenyekiti wa CCM kata hii ya Mwandege. Kwa hiyo ningelipendelea na yeye inshallah aweze kusema inshallah dakika chache hizi ili tuweze kufunga kwa dua maalum ya kuwaombea hawa viongozi wetu na kuwaombea nyie waandishi wetu wa habari, kwa sababu nyie waandishi wa habari mna umuhimu sana na mnapigwa vita sana na mnarogwa sana, lakini sio kurogwa sana, hata nyie pia mnarogana nyie kwa nyie. Kwa hiyo hapa leo hamtaondoka hivi hivi, ila mmepata dua inshallah. Karibu sana ndugu mwenyekiti inshallah.
Asante sana mkurugenzi wa Firdaus Dua Center kwa kunialika kuja kusema machache yale uliyoyafanya kwenye kituo chako na yale wanayofanya viongozi wetu wa serikali. Kwanza, mkurugenzi wa Firdaus Dua Center, nakushukuru kwa kuweza kunialika kuja kwenye place hii. Place hii umeita kwa lengo kuambia kwamba wewe kama mkurugenzi wa kituo unafanya iftari ya kuwalisha mayatima na wajane zaidi ya watu 400 kwa siku.
Ambao una zaidi ya utukufu. Kwa sababu gani unakuwa ni mtukufu?
Hilo ni jambo la wito.
Haukutajwa kwamba ni mwezi mtukufu, bara
Kweli wewe ni mwamba, hongera sana kwa kazi.
umebeba vitu au umekuja na viambatanishi ambavyo vinaufanya kuwa ni zaidi ya utukufu.
Pia waandishi wa habari, najua mna kazi nyingi, mna sehemu mbalimbali imealikwa leo, lakini mkaona bora mjumuike na mwana Firdaus kuja kusikiliza yale aliyosema, nanyi mwende kwenye vyombo vya habari vyenu mkavitoe.
Yaani Ramadhani imeteremsha Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kitukufu. Sisi tunakubaliana na hilo kwamba Qur'ani ni kitabu kitukufu.
Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayofanya.
Qur'ani kama ni kitabu kitukufu kimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndugu mkurugenzi na waandishi wa habari, mimi ni mmoja wa walezi wa Firdaus Dua.
Hata Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu lil malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, salamun hiya hatta matla'il fajr.
Nilivyoalikwa sikubisha, nimekuja nisikilize nanyi myasikie, lakini mimi na machache ya kuyasema kwamba hiki kituo kwa mwezi wa Ramadhani kila baada ya iftari anasoma dua kuwaombea viongozi wetu, Rais wetu Dr.
Wengi sisi hatupendi sana kuchambua kitu. Yaani tunazoea kwamba ukiambiwa kulu umeambiwa kula. Sio kwamba kila kulu ni ya kula. Sio kana kwamba ukiambiwa kaa na wewe ukae, hapana.
Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini kwenye mwenyekiti wa vitongoji.
Kwa hiyo unaposikia jambo mtu ima amesema shekhe, lifanyie kazi, lifanyie just kazi. Kwa Ramadhani ni zaidi ya mtu, ni zaidi ya mwezi mtukufu, sababu malipo ambayo unayafanya ndani ya Ramadhani malipo yake ni makubwa sana.
Hiyo ni kazi kubwa wanayofanya kwenye kituo hiki. Pia kwa yale ya serikali iliyofanya, nataka niseme kwa mafupi tu ndani ya kata yetu ya Mwandege.
Na mwenye mamlaka, mwenye dhamana ya kumlipa mtu aliyoacha chakula chake, juisi yake, mke wake wa halali, vitu ambavyo ni halali kuvifanya ndani ya mchana wa Ramadhani, Mungu amekwambia usivifanye hali ya kuwa umefunga mpaka pale utakapofungulia.
Kwenye kata yetu ya Mwandege, muda wa uongozi wa Mama Samia tumepokea takriban bilioni 5 milioni 662 kwa muda wa uongozi wake.
Kwa hiyo tunasema Ramadhani ni mwezi mtukufu sana, ni zaidi.
Pesa hizo zimetumika katika sehemu mbalimbali.
Chukua hiyo, Ramadhani ni zaidi ya mwezi mtukufu kwa sababu ya zile amali, ya vile vitu ambavyo viko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kwenye elimu ya msingi tumepokea zaidi ya bilioni 1.
Nadhani swali nimelijibu vile ipasavyo.
Kwenye sekondari tumepokea zaidi ya bilioni 2.
Karibu.
Kwenye afya tumepokea zaidi ya milioni 300.